Ni miezi miwili imepita tangu Alikiba alipoachia video ya ngoma yake Utu, na mpaka sasa hivi video hii imeweza kufikisha watazamaji milioni 7 kupitia mtandao wa YouTube. Na hapa nimeona kupitia ukurasa wa Instagram wa Kings Music, wao wameposti habari hii, alafu kwenye caption wameandika Utu 7 million views on YouTube, alafu hapa wakamtaga Alikiba na mwisho wakamaliza kwa kusema views halali no fake, alafu wakacheka hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, ngoma ya Alikiba Utu video yake imefikisha views milioni 7 ndani ya miezi miwili. Lakini mwisho kabisa hapa wamesisitiza Kings kwamba views hawa ni halali na sio fake, hakuna views ambao pengine wamenunuliwa. Na unafahamu kabisa mengi sana amekuwa yakiendelea sana mtandaoni kwa mashabiki, pengine msanii akiachia ngoma yake halafu ikaonekana ina views wengi kwa muda mchache, basi baadhi ya watu wanahisi pengine hakuna views halali, msanii huyo pengine atakuwa amefake ama amenunua views. Lakini hapa Kings wao mwishoni wamepigilia msumari kwamba views hawa milioni 7 wa Alikiba ni halali na sio fake. Of course nimeona watu wengi sana wamekuja kucomment kwa kile ambacho wameandika hapa. Nimeona wewe umesema leteni nyingine sasa, alafu shabiki mwingine ameandika Kings na kuweka emoji za fire. Mwingine amesema no fake details, na shabiki mwingine akaandika kwa hiyo sio vya mchongo kama nanili. Huyu amesema eti no fake. Mwingine ameandika asante studio. Huyu ameandika no robots. Shabiki mwingine ameandika no fake zones. Kwa hiyo kila mtu amekuja hapa kukubali hiki ambacho Kings wamekiposti. Kwanza kuposti views hawa milioni 7 ndani ya miezi miwili, lakini na mwisho hapa kusema kwamba hawa ni views halali na wala sio fake. Hongera sana kwa Alikiba na kazi yako Utu kupata views milioni 7 ndani ya kipindi hiki, lakini pia na hapa mwisho umemalizia kwamba ni views halali na sio fake. Ni kuachie wewe uniambie mtazamo wako ni nini, kwanza kwa video ya Alikiba kufikisha views milioni 7 ndani ya muda huu, lakini pia kwa hiki ambacho wamekiandika chini hapa views halali no fake. Niambie mtazamo wako ni nini, lakini kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.